Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Vanny Boy, RAYVANNY, Vivani Boy ameweza kuona jinsi ambavyo mwanamke wake wanamzodoa. Ameweza kuona jinsi ambavyo mwanamke wake wanamsema vibaya kwamba bwana picha ambayo picha yake ambayo imeweza kutolewa kwenye tamthilia ya Huba huko DSTV ambayo anacheza huyo mdada iko tofauti na zile picha ambazo anaziposti kwenye akaunti yake ya Instagram. Muonekano wake umekuwa ni wa tofauti sana, kitu ambacho watu wengi wameweza kushangazwa nacho sana kwamba bwana huyo mdada akawa vipi tena jamani, mbona kwenye picha zake ambazo anaziposti anaonekana yuko hivi na hapa yuko hivi. Huku anaonekana mnene kweli kweli. Watu wanasema kwamba sura yake ile jinsi ambavyo ilivyo na rangi rangi na nini, watu wanasema ni kama mkorogo umemkataa. Lakini pia amenyoa kipara, kwa hiyo kichwani anaonekana mweusi, na watu wanasema kama mtu ni mweupe basi na kichwa pia waga ni cheupe. Inakuwaje Fahyma ana sura nyeupe alafu kichwa cheusi? So watu wakasema huyu mdada anatumia kipako, anatumia mkorogo. Lakini RAYVANNY baada ya kuona sasa watu wengi wanasema huyu ni Fahyma, huyu ni Fahyma, mbona kawa hivi, kama kawa nyanya chungu, mwingine sijui kiazi viazi lishe, mara mwingine sijui nini, kila mmoja amezungumza lake. Juma Lokole anasema nakataa, sio yeye. RAYVANNY kupitia akaunti ya Instagram ya kwake Juma Lokole amekuja hapa na kucomment kwa kusema hata kama mumseme vipi lakini bado ni mzuri. Akamwekea emoji ya moyo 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 mitano, kwamba hata kama mumseme vipi lakini bado mwanamke wangu ni mzuri tu, lakini bado mwanamke wangu ni mzuri tu, hata kama mumseme vipi bado mwanamke wangu ni mzuri tu. Na hii ndo maana ya wanaume. Hii ndo maana halisi ya wanaume. Sio naacha mwanamke wako anabezewa, anatukanwa, anafanywaje, wewe umetulia tu. Inaonekana si mwanaume bwana. Mwanaume lazima uwe kifua mbele kumtetea mwanamke wako, no matter what anasemwa, anapitia nini, haijalishi, ila lazima uwe mbele kumtetea mwanamke wako. Na hapo baada ya RAYVANNY kuwa amesema bado ni mzuri tu, yakaja akasema hakika brother, yakaja akacheka, yakaja akasema sana tu, yakaja akasema wawe, kwa sababu kwamba RAYVANNY mzuri sana, kwa sababu kwamba RAYVANNY nakupenda, kwa sababu kwamba hiyo ndo maana halisi ya gentleman. Yakaja akasema RAYVANNY mwanamke wako mzuri sana tu, kwa sababu kwamba kipara chui. Yakaja kwamba kweli mtu chaka ise, kwa sababu kwamba unajifariji tu, kwa nini apige mkorogo wakati rangi yake ya zamani ilikuwa nzuri mno? Yakaja akasema pia kwamba Asumani, yakaja akasema unajiliwaza tu, kwa sababu kwamba wewe naye sijui ulikuwa huoni mpaka kumchagua huyo mtoto ambaye ni mbaya hivyo. Yakaja akasema huyu ndo Fahyma sasa, kwa sababu kwamba bora hata ujipe moyo mwenyewe usisikia ya walimwengu. Yakaja kwamba exactly mzuri sana ise, big up sana RAYVANNY, kwa sababu kwamba sana tu mashallah, kwa sababu kwamba si kwa kumfikia Paula. Anasema kwamba si kwa kumfikia Paula. Jamani hamfikii hata kidogo. So huyu hapa anasema kwamba RAYVANNY, hata kama mwanamke wako ni mzuri lakini hamfikii Paula hata kidogo. Yakaja akasema RAYVANNY umekalia Wahindi tu huko, wenzio mwenzio kanyoa kipara huku wamemposti. Yakaja akasema RAYVANNY fact kabisa brother, kwa sababu kwamba RAYVANNY kuna wanaume alafu sasa kuna RAYVANNY wa Fahyma. Anasema you are a gentleman. Yakaja akasema RAYVANNY mpe moyo, kwa sababu kwamba RAYVANNY safi sana, kwa sababu kwamba RAYVANNY Fahyma anasema kupendwa raha bwana, kwa sababu kwamba RAYVANNY asante studio, RAYVANNY we kwenda nawe. Anasema kwamba hauna mbele wala nyuma, umeishiwa kabisa, hata uwepo huna, umepotea kama mkojo wa Mange Kimambi. Anasema kwamba tumekusahau wala sasa huyu mumama Kojic Acid Ndio ulikuwa unamfananisha na Paula. Anasema mtu mfupi wewe, kwenda huko. Huyu sijui kwa nini ana hasira sana na Rayvanny. Yakaja akasema Rayvanny unajifariji, kuna sema kwamba Rayvanny ni mzuri sana Fahyma wetu. Kwa sababu kwamba Rayvanny yeye mapenzi ni upofu. Kwa sababu kwamba Rayvanny jipe moyo utashinda. Kwa sababu kwamba Rayvanny rangi yake ya zamani ilikuwa nzuri sana, sasa hivi mikorogo mingi hapendezi, jifariji tu, ni chako. Yakaja akasema Rayvanny eman. Yakaja akasema Rayvanny unajipa moyo tu mzee. Kwa sababu kwamba Rayvanny tena ni mzuri sana. Nimependa jinsi ambavyo unamtetea mkeo, muoe sasa. Kwa sababu kwamba Rayvanny jamani, niliamka kukojoa narudi kulala. Rayvanny unapitia wakati mgumu sana kwenye ndoa yako. Anasema kwamba ila tu huwezi sema. Anasema kwamba maex watakucheka. Kwa sababu kwamba Rayvanny nimependa unavyosimama na mke wako. Dada Rayvanny. Akaja akasema pia kwamba Rayvanny kwa uzuri gani na wewe naye. Kwa sababu kwamba Rayvanny michezo nini? Kwa sababu kwamba Rayvanny mzuri wapi kichwani? Kichwa kina mabonde mabonde kama mlima Kitonga. Yakaja akasema Rayvanny kaka, mali yako hiyo, mtoto mzuri. Anasema kwamba Rayvanny mtu chake bwana. Yakaja akasema Rayvanny ukisikia kibaya na chako ndio hii sasa. Yakaja akasema pia kwamba Rayvanny unajikaza tu brother. Kwa sababu kwamba Rayvanny tena ni mzuri sana na mendana. Kwa sababu kwamba Rayvanny mtu chake, anasema kwamba cha mtu mavi chui pambana bro. Anasema kwamba usingizi wako huo. Kwa sababu kwamba Rayvanny hadi Asumani. Yakaja akasema Rayvanny mtu chake. Kwa sababu kwamba Rayvanny nimependa jibu lako. Kwa sababu kwamba Rayvanny nimependa how you learned from your mistakes. Anasema keep it up. Yakaja akasema pia kwamba Rayvanny unadhani utasemaje sasa? Anasema kwamba na ndio chaguo lako. Kwa sababu kwamba Rayvanny basi hiyo ndio muhimu. Kwa sababu kwamba Rayvanny sana tumwambie apige picha mwanamke wake kama alivyo wa kwako. Akaja akasema kwamba Rayvanny kaka sio kweli bwana. Kwa sababu kwamba Rayvanny jidanganye tu brother. Kwa sababu kwamba Rayvanny mashallah nimependa jinsi ambavyo umemtetea mwanamke wako. So ndo hivyo.
We're gonna be two hearts running wild.